We must pay attention to Gikomba Market because it is a national market serving a national traders network around Kenya.
Tuna relocation ya traders in the new markets, not market per se, lakini mahali the holding area tumepewa na serikali kwa sababu Gikomba inataka kuwa developed. As you know, kuna ile program ya river regeneration.
Nataka niwatangazie, nimewatafutia pesa shilingi bilioni 3 ya kuexpand soko ya Gikomba. We are going to build a modern market, one that you have not seen right here. Ndio wale wafanyabiashara wengi wako humu bado wanafanya biashara barabarani, tuwatafutie mahali pazuri pia na wao wafanye biashara sawa sawa.
Nimekuwa kwa hii biashara kwa muda wa miaka kama 10 na wacha tuseme kuna shindanga kukichomeka now and then. Kama mimi nishachomekewa mara mingi, nime lose a lot of money actually, of which I was unable to be compensated by anybody. So I thank the government kama itatujengea soko. If it's genuine and I believe they are going to do that, mi niko sawa.
They construct the new market, wakuwa wametupea a holding area. Sasa hiyo holding area ndio hii umeona tumejenga hivi. Na what happened, the government ilikuwa imetupea tu the land peke yake because inasema this was not factored in their budget for this project, but walikuja hapa wakalevel vizuri, wakatwambia mtu akitaka unaweza weka shed yako, and that's what we did. We contributed among the traders tukajenga hii shed because hata huko vile kuna chomekanga, that's the same thing that we do. So tumechanga, tumejenga na tumeweza kuweka kila kitu, and tulikuwa tumepewa deadline ya 30th. So tukaambiwa kila mtu, serikali haitaki kugongea mtu huko, so kama uko na structure yote ikifika 30th ukuwa umetoa. Na kama mimi my section already tulitoa by Saturday, tulikuwa tulishatoa kila kitu, and by tomorrow we as the leaders tuko ready to allocate these spaces kwa our traders.
Hii soko mpya itatusaidia kwa sababu kutakuwa na wanunuzi wengi na tutakuwa na soko safi, unaona, pana hivyo. Kwa hivyo biashara itanawiri.
Ili hata watu wenye wako kwa phase 2 by the time wanaambiwa watoke, already wameona phase 1 tulihamishwa, then tukajengewa soko na tukarudishwa, such that it will be even very easy because again this holding area it was not enough to accommodate Gikomba yote, so they had to do it in phases. Tukuje hapa tukijengewa turudishwe, then phase 2 watu wa nguo all the way hiyo area yote pia waletwe hapa na wajengewe pia.
Hii Nairobi haiwezi kubadilika kwa maneno ama kwa vitimbi ama kwa sarakasi ama kwa porojo. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.